Wa mkoa ambaye ni salamu za Mufti wa Tanzania, msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa, nyoyo zetu zimehuzunika, machozi yanatoka kwenye macho, lakini hakuna la kusema kwa sasa zaidi ya yale yale maneno ambayo huwa yanasemwa kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarejea kwake. Viongozi wote tuliohudhuria hapa, wakati mkuu wa mkoa unatoa speech, una present, ilikuwa inatosha ile speech yako, na ukasema tusihuzunike wala tusilie, lakini maneno yako hatukuyafanyia kazi, kwa sababu kadiri ulivyokuwa ukiongea majonzi ndio yanaongezeka kwenye nyoyo zetu, na uliona watu wanavolia sasa. Hayatofutika kwa haraka, lakini tuendelee kumwombea kama ambavyo tumesisitizwa sisi Waislamu katika dini yetu, na maandiko ya matukufu yanasema, ambaye ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanasema yeyote atakayekufanyieni mema mlipeni. Mema aliyotufanyia ndugu yule hatuwezi kumlipa, hatuna cha kumlipa zaidi kwamba tunamuombea Mungu mwenye ufalme.
Tunaendesha sasa hivi, tunamuomba Mwenyezi Mungu huyu rais ambaye kwamba tumempata hivi punde, Mwenyezi Mungu ampe msimamo kama aliyokuwa nao rais aliyetangulia, ili atuendeshe katika taifa hili kwa rehema zake na baraka zake, na pia atupe moyo na utiifu wa kutii yale yote ambayo kwamba yatakayokuwa yameamrishwa na rais wetu. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba amuondoshe maadui wa ndani na nje, na wa dhahir na batin, na wa juu na chini, amlinde na yote mabalaa, ili taifa hili liwe salama. Maombi yetu ya pili, ya tatu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake viongozi wetu waliosalia wote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu awape subira na awape nguvu kutekeleza yote ambayo kwamba yaliyokuwa yameagizwa na hayati aliyetangulia, ili yaweze kwenda vizuri. Hususwa katika mkoa wetu wa Mbeya, tunawaombea viongozi wote wa serikali, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nguvu, awape baraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mlipaji mzuri zaidi kuliko kitu chochote ndani ya dunia.
Kubwa kwetu sote kama taifa, lakini tuamini wote kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata katika hili pia, bado Mungu hajatuacha. Asante kwa kutukusanya hapa kama mkoa ili tuweze kuweka maombi yetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia ndugu yetu Rais aliyetutoka, kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya rais wetu ambaye amepewa madaraka hivi punde.
Ulituumba kwa kusudi lako. Heshima, utukufu, shukrani, uweza na enzi na ukuu na mamlaka vina wewe Mungu wetu unayetupenda. Asante kwa ajili ya taifa letu. Asante kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Umetupa taifa hili ambalo limejaa kila kilicho chema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru sana. Asante Mungu ambaye kwa mapenzi yako umetupa viongozi katika taifa hili ili watumike kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya taifa letu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya utumishi ambao umewapa wawatumikie watu wako. Katika namna ya pekee tukushukuru sana kwa kutupa Rais marehemu John Pombe Magufuli atumike kwa wakati wake katika taifa hili. Tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa vipawa vyema ulivyoviweka ndani yake. Amekuwa baraka kwa taifa letu kwa muda mrefu, na sasa Mungu imekupendeza umtwae katika maisha haya. Na kama tunavyoamini watawala wote walioko katika dunia Watawala wote walioko katika taifa hili watoka kwako mwenyewe. Umeweka katika taifa hili kwa makusudi yako. Asante sana kwamba kwa wakati wake sasa imekupendeza mtumishi wako ambaye aliweza kulitumikia taifa hili katika moyo ujasiri na uhodari na ukakamavu na ushujaa mkubwa bila kuteteleka katika kuwatumikia watu wako. Sasa imekupendeza aweze kupumzika. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa yote.
Tumeupokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana. Ni tarehe 17 tuliomba kibali kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi ya korona. Tumemaliza yale maombezi, siku hiyo hiyo tunapata taarifa. Kwa kweli imetuuma sana. Kwa niaba ya Chifu Mkuu Rocket Mwashinga, kwa leo afya yake sio nzuri, amenituma kwamba nenda ukampe pole sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na watendaji wote na wananchi wote wa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Hizo ni salamu za machifu. Tunatoa pole sana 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 sana, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa anapenda watu wa chini, na ndiyo ilikuwa kauli mbiu yake kwamba yeye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya watu maskini na wa hali ya chini. Kwa kweli itatuchukua muda mrefu kumsahau. Yule alikuwa ni mtu wa maono. Inauma sana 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 sana, hata sisi machozi yanatutoka. Pole sana mkuu wa mkoa, pole sana na watendaji wako, lakini kwa maagizo au kwa mambo aliyokuwa anayafanya hamtayaacha viongozi wetu, mtaendelea nayo. Tuna imani sana na wewe ndugu yetu mkuu wa mkoa, ndugu yetu Albert Chalamila, moto wa yule utauendeleza katika mkoa wetu wa Mbeya. Itoshe tu kusema Mungu atupe nguvu, tuendelee kuomboleza mpaka siku ambayo atapumzika pale Chato. Vile vile tuwaombee ndugu zetu watakaokuwa kwenye msafara wa kwenda kumpumzisha. Mungu awatie nguvu wasipate na lolote lile baya. Baada ya kusema hayo, niseme na washukuru sana wana Mbeya, namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kutukusanya pamoja ili tuweze kuomboleza kwa rais wetu mpendwa.